Hello, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunajifunza mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Miezi kadhaa iliyopita nilibarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo nataka tuongelee njia mbalimbali ambazo unaweza ukasave hela ukiwa na mtoto mdogo. Karibu. Nadhani kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusaidia ukiwa unataka kusave hela ukiwa na mtoto mdogo ni kuangalia vitu gani ambavyo unaweza ukanunua vya mtumba. Hivi vinaweza vikawa labda ni nguo ama ni toys ama ni vitu ambavyo vimeshatumika, lakini bado ni vizuri ambao unaweza ukavitumia na vitakusaidia usave hela. Nadhani mimi nimekuwa navaa nguo za mtumba kwa sababu sioni shida sana ya kuvaa nguo za mtumba. Ili mradi tu ulivyozinunua umeziosha vizuri, kama ni kudisinfect, kama ni Dettol ama nini, unahakikisha kwamba ndio umeshaziosha vizuri, ulizoloweka, ukaziosha vizuri, ukazianika kwenye jua, kwa sababu jua nalo linasaidia kuua bakteria. Nadhani mtoto anaweza akavaa, ama kuna toys ama kuna vitu vikubwa. Kwa mfano labda na rafiki yako labda alikuwa na kitanda cha mtoto labda anakiuza, unaweza ukaamua kununua. Kwa sio lazima vitu vyote viwe vipya. Nadhani ikiwa mtoto wa kwanza kuna ule lazima unajikuta kwamba labda unataka kununua vitu vingi vipya, lakini baada ya muda unagundua tu hivi mtoto atakuwa hivi sio vitu ambao atatumia miaka yote. Kwa hiyo kwa nini utumie hela nyingi sana kwa ajili ya hivi vitu? Kama kuna vitu ambao unaweza ukatumia ama ukanunua ambao labda vimeshatumika kidogo lakini bado ni vizuri, vinaweza vikakusaidia sana ukasave hela. Kitu kingine ni ununue nguo na busara. Watoto wanakuwa haraka sana. Kwa wakati unanunua nguo lazima uwaze kwamba hii nguo nanunua lakini anaweza asivae muda mrefu na asivae muda mrefu. Kwa wakati unanunua nguo lazima ununue nguo kwa makundi, kwamba labda una hizi nguo za mpaka miezi 3, kuna nguo nyingine umenunua kwa ajili mpaka akiwa miezi 6 mpaka miezi 9 hivyo. Kwa wakati unanunua nguo lazima ujue labda nimeshanunua za kiasi fulani kwenye kundi hili, nisiongeze niongeze za kundi lingine. Mara nyingi mimi wakati ninafanyaga shopping ya watoto ninapenda kwenda mara moja na ninanunua nguo nyingi, lakini sio za size moja. Kwa hiyo ninakuwa ninajua kwamba nanunua za size ndogo, size ya kati, size kubwa, ili sio kila siku kwamba ninaenda kununua nguo, pia inachosha. Kwa hiyo lazima ujue kwamba watoto wanakuwa, lazima ununue nguo za size mbalimbali. Kama ukiwa kwenye sehemu ya joto, nadhani ni rahisi zaidi, kwa sababu nguo za joto kama ni t-shirt ni t-shirt tu, na anaweza pia akaivaa muda mrefu zaidi. Lakini kama ukiwa kwenye sehemu ambayo inaweza ikawa pia baridi, hapo inaweza ikawa changamoto. Lazima ununue nguo, yani sio kwamba mtoto akose nguo wakati wa baridi. Kitu kingine ambacho kinaweza kasaidia ni kama unaweza kununua kwa jumla. Angalia, je, ni vitu gani ambavyo unaweza kununua kwa jumla vinaweza vikakusaidia usitumie hela nyingi sana. Kama ni pamba ama ni kama ni pampers, kama ni pamba, ni vitu gani hivi ambavyo unaweza kununua kwa jumla ili mtoto ndio atakuja, mtoto atatumia, lakini unaweza pia ukajikuta umesave hela. Nadhani wakati mtoto wangu wa kwanza tulinunua pampers nyingi, tulinunua kwa jumla, ikasaidia kwamba ikapunguza hiyo gharama. Lakini najua kwamba hii sio kitu ambacho kinawezekana kwa kila mtu. Zaidi tuangalie, je, ni vitu gani hivi nanunua kwa jumla. Mimi pia ninapenda kununua nguo nyingi kwa wakati mmoja. Naona kwamba inanisaidia pia kusave hela kuliko kila siku, labda kila baada ya wiki 3, kila mwezi unaenda kufanya shopping nyingine. Kingine ambacho unaweza ukafanya ni ununue wakati wa ofa. Uangalie, je, kuna misimu ambayo kuna ofa zaidi ambayo unaweza kununua. Nadhani sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, kuna vitu kama Black Friday najua viko US zaidi, lakini uangalie, je, ni misimu ipi ambayo kunakuwa kuna ofa na naweza nikatumia hii misimu kwa ajili ya kusave hela. Kwa hiyo labda unataka kununua labda kitanda, ni miezi gani ambayo kunakuwa kuna ofa ambazo naweza nikatumia hii miezi kununua na nitapata kwa gharama nafuu zaidi. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kusave hela ni kupika nyumbani. Sana sana pia kwa ajili ya watoto, ukiweza kupika nyumbani itakusaidia sana kusave hela, kwamba hautatumia hela nyingi sana, kwa sababu ukishanunua vitu vyako Na kama unaenda sokoni labda unanunua vitu kwa jumla, inakusaidia pia una save hela. Na kwenye hili hili pia, kama unaweza kunyonyesha. Kunyonyesha naona kama ni nafuu zaidi kuliko kumnyonyesha mtoto labda maziwa ama kumnyonyesha mtoto formula. Lakini pia lazima tujue kwamba sio kila mtu anaweza akanyonyesha. Kwa hiyo inategemea pia na mtu na mtu. Kuna watu wengine wanashindwa kunyonyesha, ama inawezekana tu ikatokea shida kwamba unashindwa kunyonyesha. Kipindi hiki ambapo nilikuwa na mtoto ndo nikagundua kwamba ni kama maziwa formula yameongezeka sana. Najua pia kwenye kupump, lazima pia hiyo inatumia uvumilivu sana, na lazima wewe mwenyewe pia uwe na huo moyo wa kupump. Lakini kama ukiweza inaweza ikakusaidia sana ukasave hela. Nakumbuka wakati nilikuwa na pump niliweza kupump karibia nusu freezer ilikuwa imejaa. Lakini pia kwa sababu nilikuwa maternity leave ikasaidia. Kwa kama unaweza kunyonyesha itakusaidia sana kusave hela. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kusave hela ni kuwa na list ya vitu ambavyo unahitaji. Nakumbuka wakati wa mtoto wangu wa kwanza nilikuwa na list kabisa kwamba hivi ndio vitu ambavyo navihitaji kabla hata kujifungua. Kwa hiyo nilikuwa na list. Ukiwa na hiyo list inakusaidia, labda ukipita sehemu kuna ofa unaweza ukanunua wakati wa ofa. Na pia inakusaidia kwamba haununui mara mbili mbili. Kwa hiyo kuwa na list, kwa sababu ndio kuwa na list tena mapema zaidi inakusaidia, unakuwa tu unaangalia angalia waweze kujua ni wapi ambapo utapata ofa. Na kwenye hii ya kuwa na list pia, kama una marafiki zako ama una ndugu ambao wanataka kukupa zawadi, kama inawezekana kwamba ukawaambia labda kitu ambacho kiko kwenye list yako inaweza kukusaidia kusave hela. Ama najua watu wengine wanataka wao wenyewe wakanunua, lakini wewe ukiwa na list yako umeshajua kwamba ni kitu gani unahitaji, inakuwa rahisi zaidi kwamba mtu akitaka kununulia zaidi unaangalia tu kwenye ile list yako unampa. Kitu kingine pia cha kuangalia ni kwamba ujitahidi kutokununua vitu ambavyo sio vya lazima. Najua sasa hivi kwenye hii dunia ya utandawazi kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanywa kwamba ni vya lazima, lakini ukiangalia sana unakuta sio lazima kwamba uwe navyo. Kwa hiyo lazima pia mwenyewe labda ufanye tu ka research kidogo, uangalie hivi vitu ni vya lazima ama sio vya lazima. Nakumbuka kama mimi wakati mtoto wangu wa kwanza nikiwa da, nilikuwa najua kabisa kitu kwa mfano kama stroller, sina hiyo sehemu ya kuwa kunamwendesha na stroller, kwa hiyo sikununua, siku hata ona umuhimu, na ikasaidia kusave hela. Kwa hiyo lazima pia uweze ukajua ni vitu gani ambavyo sio vya lazima, naweza nikaishi bila hivi vitu, na bado mtoto atakuwa vizuri tu. Kitu kingine cha kufanya ambacho kitakusaidia kusave hela ni kufanya utafiti. Fanya utafiti wa vitu ambavyo unataka kununua. Ni kwenye huo utafiti unaweza ukawa unaangalia labda ni maduka gani ananunua, sehemu gani, ni brands gani ambazo zinauza hivi vitu. Lakini pia cha muhimu zaidi ni kujua kwamba hivi vyote vinawezekana pale ambapo utakuwa na list. Ukiwa umetengeneza list yako mapema kabisa, unajua kabisa nina mimba labda nitajifungua mwezi huu, na list yako inakuwa inakupa muda wa kuweza kufanya utafiti wako kwamba ninunue nini, nini ninahitaji, nitapata wapi, na kuwa tuko na huo muda. Nadhani pia kuna mila zingine ambao watu wengine wanasubiria mpaka mtoto aje ndio wafanye shopping, ama wanaona tu hapana, mpaka mtoto aje ndio wafanye shopping. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi nadhani inafanya watu wengi sana watumie hela zaidi kuliko wale ambao walikuwa wameshapanga mwanzo kabisa. Umeshafanya utafiti wako, umeangalia labda maduka mamoja, mawili, matatu, umejua kabisa hapa nitapata kitu fulani kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hii yote ni kuwa tu na mipango. Panga mapema, uwe na list yako, itakusaidia pia kusave hela. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kusave hela ni wakati wa kununua kuwaza, je, hichi ni kitu ambacho nitaweza kukitumia baada ya hapa? Ndio, kuna vitu vingine ambao ukishavitumia ndo basi tena. Labda mtoto kama ni ile nguo ya mpaka miezi mitatu, akishavuka miezi mitatu ndo basi na hawezi kutumia. Lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiwa unatumia unaweza ukawaza kwamba hivi vitu naweza nikavitumia zaidi. Kwa mfano hata wakati unanunua nguo, ukiwa na mimba, ukiwa unanunua nguo, lazima pia uwaze hii ni nguo ambayo labda ninaweza nikaivaa baadaye. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila kitu kiwe tu cha muda huu, hapana. Lazima pia uweze kuwaza kitu hichi naweza nikakitumia baadaye. Kwa mfano hata hii ilinisaidia wakati Nanunua vile vitu vikubwa vikubwa ambao najua ni vya gharama zaidi. Nilikuwa ninawaza kwamba okay, je, hivi vitu ni kitu ambacho labda ninaweza nikitaka mtoto wa pili naweza bado nikakitumia. Kwa kama naona kama ninaweza nikakitumia, nilikuwa sina shida sana kutumia hela kubwa, kwa sababu najua hichi tu sio cha muda huu, kinaweza kikakaa zaidi na nikakitumia zaidi. Au kwa mfano kitanda, labda unajua kabisa atatumia hichi kitanda kwa miaka 3, 4, 5. Unaweza pia ukaamua kwamba unaweza ukatumia hela zaidi ili angalau kwa sababu unajua kitatumika muda mrefu kuliko kile kitu ambacho kinatumika kwa muda mfupi. Kitu kingine cha kuangalia pia ni kuangalia brand. Kama unataka kusave hela, lazima uangalie ni vitu gani ambavyo lazima ninunue brand fulani, na vitu vingine ambavyo brand sio lazima. Cha umuhimu ni kwamba vinafanya hiyo kazi ambayo vinatakiwa. Kwa mfano labda kwenye diaper, kuna diaper nyingi sana na kuna zile brand ambazo zinajulikana za diaper, na mara nyingi sana zinakuwa gharama zaidi, lakini zile ambazo hazijulikani zinakuwa sio gharama zaidi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni vitu gani ambavyo lazima nipate brand hii na vitu gani ambavyo sio lazima. Kwa mfano mimi watoto wangu wakiwa wale wadogo mpaka miezi 5, kuna brand ambayo ya diaper ambayo nitakuwa tunataka kuitumia hiyo, lakini baada ya hapo huwaga sina shida sana ya brand. Naweza pia nikatafuta diaper ambayo ni bei rahisi zaidi, naitumia as long as I'm affect, haina shida. Kwa hiyo lazima pia uangalie ni vitu gani ambavyo lazima ninunue brand fulani, na vitu vingine ambavyo as long as vinafanya ile kazi ambayo inatakiwa kufanywa, haina haja ya kununua au kutumia hela nyingi sana kwenye kununua brand fulani. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kusave hela ni kutafuta ushauri kutoka labda kwa marafiki zako ama ndugu zako. Unaweza ukauliza marafiki zako au ndugu zako ambao na watoto ni vitu gani ambao walinunua ambao waliona lazima wavinunue au viliwasaidia sana, na vitu vingine ambao sio lazima sana, labda walipoteza hela. Kwa hiyo ukiongea na watu mbalimbali watakupa ushauri na utajua ni nini cha kufanya. Kitu kingine ambacho kitakusaidia ili kusave hela ni kwamba kwanza ukiwa na insurance inaweza ikakusaidia kusave hela. Sana sana gharama labda za kujifungua itakusaidia. Lakini pia wakati huu una mimba unaweza ukaangalia, je, insurance yangu hospitali gani ambazo zitanikubalia niweze nikajifungulia hapo. Hapo cha zaidi ni kwamba tujue tu kupanga mapema itatusaidia zaidi kuweza kusave hela. Mara nyingi vitu ambavyo vinaachwa mpaka mwishoni ndio unakuta unakuwa mara nyingi zaidi inaweza ikatokea kwamba unatumia hela zaidi. Kwa hiyo labda unajua kabisa nataka niwe na mtoto labda baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, lazima uanze kuwaza, je, nina insurance ama sina? Lakini kama sina, wewe umeshaanza kuweka labda akiba yako kwamba hii ndio hela ambayo nataka niweke pembeni kwa ajili ya hilo zoezi zima la mimba mpaka kujifungua. Na hapa hapa kwenye kupanga tunaongelea tu kuwa na budget kwamba nadhani budget huwa inasaidia tu kupoteza mawazo. Ukishajua kwamba hivi ni vitu vyangu vya umuhimu ambavyo lazima niwe navyo, umeshaongea na labda ndugu zako, marafiki zako, wameshakuambia na wewe mwenyewe umeshafanya research yako, umejua hivi ndio vitu ambavyo navitaka kwa ajili ya mtoto wangu. Ukiwa na budget, cha muhimu tu ni kwamba ni kutafuta hiyo hela kwa ajili ya hiyo budget. Lakini ukishakuwa na hiyo hela inakusaidia pia kupunguza na mawazo, na ukiwa umefanya mapema zaidi inakusaidia pia unakuwa na huo muda wa kuzunguka kuangalia ofa mbalimbali ili mpaka wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Haya ndio yote kwa leo. Haya ndio mawazo yangu ya vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukafanya ukiwa unataka kusave hela ukiwa na mtoto mdogo. Kama umefurahia video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe hapa. Kama unaniongeza yote vitu gani vingine ambavyo mnafanya ili muweze mkasave hela, tafadhali ongeza hapa kwenye comment section. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.